Yes, timu ya taifa inaendelea na mazoezi hapa ikiwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea katika mchezo wa pili dhidi ya Zambia siku ya Jumapili. Tayari timu ukimwangalia pale unamuona Nova anaucheza ule mpira juu pale, anauenjoy akiwa na mwenzake pale Faisal Feitoto. Haya ni maandalizi, morali ni kubwa, vijana wanaonekana wanachekelea, wanafurahia mazoezi jioni ya leo kabisa. Kesho ni siku ya Jumamosi ambapo watapata nafasi ya kupumzika, na siku ya Jumapili Tanzania itakuwa inaingia katika mchezo wa pili dhidi ya Zambia. Na ukitazama kocha Hemed Morocco pamoja na Juma Mgunda nao wako pale wakiwa wanazungumza kwa pamoja, wanajadiliana kwa pamoja pale. Selemba naye akiwa anaelekea ndani ya uwanja kwa ajili ya kuendelea na mazoezi na wenzake kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa pili dhidi ya Zambia. Kocha wale pale wakiwa wanazungumza kidogo kuweka mipango yao sawa, namna gani watakwenda kuwakabili Zambia, mechi dume kabisa. Hemed Morocco pamoja na mwalimu Juma Mgunda, walimu ambao sasa hivi wanabaki kwenye benchi la ufundi. Lakini morali ukitazama kwa wachezaji, hakika morali ni nzuri. Bwana Samatta yuko pale kati, Ben Starkie unamuona, Kibu D, Kibu Dennis, wachezaji wako vizuri kabisa. Msuva Simon akielekea nyumbani pale, bila shaka kila kitu kiko sawa sawa. Tazama mipango hiyo inasukwa, si mchezo. Vijana pale natoa Aishi Manula naye akiwa anakwenda sasa kuungana na wenzake pale kwa ajili ya mazoezi. Morali ni kubwa kwelikweli, mtazamaji wa Kishamba TV, kwenda kuwakabili Zambia. Zambia wana alama moja, Tanzania hawana alama hata moja. Tanzania wakishinda wanafikisha alama tatu, Zambia atabaki na alama yake moja. Tanzania subiri mechi ya mwisho dhidi ya majirani zetu Kongo. Bado kundi liko wazi, bado kundi liko wazi.